Karibu Juice African Story. KIJUE kisiwa cha Ilha da Queimada Grande, kisiwa cha nyoka hatari zaidi duniani. Fikiria kisiwa kidogo katikati ya bahari ya Atlantic. Hakina wakazi, hakina watalii, hakina hoteli, hakina fukwe za kupumzikia. Lakini kina kitu kimoja ambacho kimetisha dunia nzima: maelfu ya nyoka wenye sumu kali kupita zote duniani. Hiki ndicho Ilha da Queimada Grande kinachojulikana zaidi kama Snake Island, kisiwa ambacho serikali ya Brazili imekifunga kabisa kwa raia wa kawaida kwa sababu za usalama wa maisha. Wapo wanaosema ukikanyagwa na nyoka wa hapa una chini ya saa moja ya kuishi. Leo tutasafiri hadi kwenye kisiwa hiki cha kutisha. Tutachunguza historia yake, tutafahamu kwa nini kina nyoka wengi sana. Tutatazama kwenye hadithi za vifo, siri, hekaya na tafiti za kisayansi. Karibu kwenye simulizi ndefu ya Ilha da Queimada Grande, kisiwa hatari zaidi duniani. Ilha da Queimada Grande ipo katika bahari ya Atlantic, takriban kilomita 35 kutoka pwani ya Sao Paulo, Brazil. Ni kisiwa kidogo sana chenye ukubwa wa takriban hekta 43 pekee. Hakina fukwe nzuri za mchanga, kimejaa miamba mikali, msitu wake ni mnene, mazingira yake ni magumu kufikika. Kutua kwa boti ni hatari sana kwa sababu ya miamba na mawimbi makali, lakini hatari kubwa haipo baharini, hatari ipo ardhini. Kwa nini kina nyoka wengi sana? Takriban miaka 11,000 iliyopita, kisiwa hiki kilikuwa sehemu ya bara la Brazil, lakini baada ya barafu kuyeyuka, kina cha bahari kiliongezeka na kukitenga kisiwa hiki na bara. Nyoka waliokuwa hapo walinaswa, hawakupata njia ya kurudi. Hakukuwa na wanyama wa kuwinda. Chakula pekee kilichobaki kilikuwa ndege wanaohama. Kwa maelfu ya miaka, nyoka hawa walibadilika kimaumbile. Sumu yao ikawa kali mara tano zaidi. Wakajifunza kupanda miti, wakaanza kuwinda ndege angani. Ndipo akazaliwa nyoka wa ajabu sana duniani, Golden Lancehead Viper, Bothrops insularis. Nyoka huyu hupatikana hapa tu duniani kote. Sumu inayoua ndani ya dakika. Sumu ya nyoka huyu husababisha damu kuganda vibaya, husababisha kufa kwa misuli, husababisha damu kuvuja ndani ya ubongo, husababisha figo kushindwa kufanya kazi. Mtu akiumwa bila tiba ya haraka anaweza kufa ndani ya dakika 30 hadi saa moja. Ndiyo maana serikali ya Brazili iliamua kufunga kabisa kisiwa hiki kwa wananchi. Ni wanajeshi na wanasayansi wachache tu wanaoruhusiwa kufika. Hadithi ya walinzi wa mnara wa taa. Miaka ya 1909 hadi mwaka 1920 kulikuwa na familia moja tu kisiwani, walinzi wa mnara wa taa wa baharini. Hadithi maarufu inasema, usiku mmoja nyoka waliingia dirishani, familia nzima ikashambuliwa, hakuna aliyesalimika. Miili yao ilikutwa ikiwa tayari imeanza kuoza. Tangu siku hiyo hakuna binadamu aliyeruhusiwa kuishi pale tena. Wizi wa nyoka, soko la giza. Licha ya hatari, wapo majambazi wa wanyamapori wanaoingia kisiri, lengo kumkamata nyoka Golden Lancehead. Kwa nini? Kwa sababu nyoka mmoja huuza hadi dola 10,000 hadi 30,000 kwenye soko haramu. Wanauzwa kwa watafiti haramu, matajiri wanaokusanya wanyama hatari, maabara za siri, lakini wengi waliokwenda hawakurudi. Je, ni kweli kuna nyoka watano kwa kila mita 2? Zamani iliaminika kuna nyoka mmoja hadi watano kwa kila mita 1 ya mraba, lakini tafiti mpya zinaonyesha jumla ya nyoka ni kati ya 2,000 hadi 4,000. Bado ni idadi kubwa sana kwa kisiwa kidogo kiasi hiki. Hii inamaanisha karibu kila hatua unayochukua uko karibu na kifo. Faida za kisayansi za sumu.
Licha ya hatari, sumu ya nyoka hawa imekuwa chanzo cha dawa za presha ya damu, magonjwa ya moyo, tafiti za kansa. Wanasayansi wanasema nyoka hawa wanaweza kuokoa mamilioni ya maisha duniani, ndio maana wanahifadhiwa kwa uangalifu mkubwa. Kwa nini kisiwa hiki kinatisha zaidi duniani? Hakuna mahali duniani penye nyoka wengi wenye sumu kali kiasi hiki, penye hatari ya kifo kila sekunde, penye marufuku kali kama hapa. Ndiyo maana Ilha da Queimada Grande huitwa kisiwa hatari zaidi duniani. Funzo kubwa. Ilha da Queimada Grande sio tu kisiwa cha hofu, ni mfano halisi wa nguvu ya mabadiliko ya kimaumbile, evolution. Ni somo la sayansi, historia, maisha na kifo, na linatufundisha binadamu si mfalme wa kila mahali duniani.